Motisun Group tumekuwa tukiona umuhimu wa mimi naitwa Erard Mliansi, kama alivyosema ni mkuu wa masoko katika Motisun Group, na tumekuwa tukijihusisha zaidi hasa katika michezo kama mlivyoona. Tumeanza na mchezo wa miguu kwa maana ya football, tumekuwa tukisupport timu ya Ndanda, na sasa tumekwenda katika mchezo wa cricket kama wenzangu waliotangulia wamesha kusema kwamba tumeona kuna umuhimu kufanya mchezo wa cricket kuwa maarufu, na tumeona pia kwa sababu hiyo utaboresha afya za wafanyakazi wetu, na kubwa kabisa kuonyesha umoja katika shughuli ambazo tunacheza. Sio michezo tu peke yake, sio tu kazini peke yake, lakini popote mnapokuwa mkifanya kazi kwa pamoja mnaweza kufanikiwa. Kwa hiyo pia mchezo huu wa cricket sisi tumeutazama kwa mapana zaidi kwamba ni mchezo ambao hauna umaarufu, lakini kama Motisun Group tumeona sasa tunataka tufanye mchezo huu uwe maarufu, na pia kupitia bidhaa zetu za Sayona na makampuni yetu mengine ya Kiboko tumenuia kuhakikisha kwamba mchezo wa cricket umekuwa maarufu. Tunawakaribisha tena pia kesho katika uzinduzi wa mchezo huu utakao katika viwanja vya Kawe. Pale kunakuwa timu 16, Motisun Group ikiwa na timu 2. Captain nafikiri na organizers pia mwingine ameshawapa namna gani itakuwepo na timu ngapi zitakuwepo. Mkishafika uwanjani kesho, na tutaomba zaidi muweze kufika ili kuweza kutangaza mchezo huu na pia kuona namna gani kama Motisun Group tumeweza kujikita katika kuimarisha afya za wafanyakazi wetu na wachezaji wetu pia. Tunasema mchezo huu hautaisha leo wala kesho. Tunafikiria, tunaitazama kwamba uwe ni mchezo wa kila mwaka. Mashindano haya ya Motisun yatakuwa tunayatazama kwamba yatakuwa yakifanyika kila mwaka, sio ya leo tu yameisha, hapana. Na tutaendelea vile vile kuwepo katika michezo katika maeneo mbalimbali. Tumekuwa sasa katika football, tumekwenda sasa katika cricket, pia tunaangalia mapana ya aina ya michezo mingine ambayo tunaweza kuisupport.